Qala alayhi salatu wassalam, rubba qa'imin hadduhu min qiyamihi as-sahar, huenda mwenye kusimama usiku qiyamul layl akautesa mwili wake, huenda kule kusimama kwake usiku hadduhu min qiyamihi as-sahar, hadhi yake mbele ya Allah kwa kisimamo chake ni kukesha bure, hapati ajili yoyote. Huenda yule aliyesimama usiku akashindwa kusimamia usawa wa kisimamo, mathalan akajionesha, akaswali sivyo kwa utaratibu sio kwa wasawa, akafanya bid'a kwa kisimamo chake, huenda kisimamo chake hadhi aliyonayo mbele ya Allah ni kukesha bure, hakuna thawabu yoyote. Wa rubba saimin, na huenda mfungaji aliyefunga, hadhuhu min siyamihi, hadhi yake mbele ya Allah kwa ile funga yake, aljuu wal atashu, ni njaa na kiu, hana ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kautesa tu mwili wake. Umeeleweka? Kwa nini hakuchunga adabu za funga? Mtusi kama yeye hakuna, anasema uongo, anatukana watu, anasengenya watu, anafanya mambo ya haramu, anafanya biashara za riba, hali ya kuwa Ramadhani. Muongo. Nenda sokoni sasa hivi kanunue muhogo, anakuambia je, muuza muhogo kama mchungu rejeshe, kamenye kati ya kwenye chungu kula. Huo ni kitu kinavyokereketa kooni, namna alivyokufanyia kitimbi. Kasema uongo. Unapouza bidhaa mwambie mtu ukweli, mimi nimefunga muhogo, nimeng'oa, sijauonja. Si umeelewa? Mimi nimefunga, nimeng'oa asubuhi, sijauonja na sijawahi kuupika kwangu. Huwa hapa 2000 fungu. Mtu anajiangalia, pata potea, ichukua. Almuhim, watu wachunge ibada yao hii ya funga. Hii ni katika miongoni mwa adabu za funga ambao watu wengi wanafeli katika nukta hii.